Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa wale ambao ni wageni, karibuni jamvi letu la mapenzi. So, kitu nilikuwa nataka kusema ni kwamba si kila mwanamume anapenda kunyonywa pale mahali kule kwa mashini. I think mnanielewa nikisema hivyo. Si kila mwanaume anapenda kunyonywa pale. Kuna wanaume wenye wanapendelea kweli kweli na kuna wengine hawapendeleangi. Kwa sababu gani? Binadamu wako tofauti. So, kulingana na wale ambao umedate nao wote, naongelelea na wanawake sasa. Kuna kila mwanaume ulikuwa unajua ako na tofauti yake in that particular wakati wa kutombana ama wakati wa tendo. So, kuna wengine ambao huwa hawana sensitivity pale katika hali yao ya kiume, hawana ile hamu ama kupendelea wewe kuweka mdomo wako pale. Lakini kuna wengine wanapenda, wanapendelea sana. Kama hujamfikia kule chini, basi it's like ni kama hujafanya kitu. Tumeelewana? So huyo tunasema ni mzuri kwa sababu unaweza kuelewa ni wapi unaweza kumwanzia paka ukamweka moto katika hali ya mapenzi. Lakini huyu mwingine sasa atakuwa ako na ugumu kwa sababu hutakuwa unajua ni wapi utaanzia, not unless yeye mwenyewe akwambie ama ujuzi wako sasa uweze kufanya nini, uweze kujua ni wapi ambao ako na sense. Wengine wako na chini, wengine wako kwa matiti, nipple zao za wa kiume, wengine huwa wako na hii ya mishipa ya huku, pengine kwa masikio ama pengine kwa kukisiana, vitu kama hivyo hivyo, watu wako tofauti. Sasa basi, ukiona pengine wakati umemtombesha mwanaume vizuri, alafu umemuingia kule chini unamnyonya, ama pengine unaenda kufanya mambo yako kule chini, and then unasikia anatoa ile sauti ya utamu ama sauti nzito ambayo ni ya kufurahia, then ongeza ujuzi. Lakini sisi nasi wanawake atakana tujifunze kunyonya kule chini, kwa sababu wengine wanatumia meno na si kutumia huu meno, na kuna kutumia mdomo ama ulimi ndani yake. So ni lazima wewe kama mwanamke ujifunze kunyonya umbo, na usiwe ukidili na hii mishipa huku kando peke yake kama hujashughulikia kichwa. Ni lazima pia nao ufanye nini, ujifunze hapo, kwa sababu kila mahali kuna utamu wake katika hiyo hali. Tumeelewana? Na wakati ule pengine unamtombesha mwanaume mwenye ambaye hapendi kunyonywa kule chini, then huyo atakuwa anakupatia hard time, kwa sababu huwezi kuelewa ni wapi unamshika ama ni wapi utamnyonya ama ni wapi. But hao wenyewe kuna wale ambao ni wajanja, watakwambia nifanyie hivi baby, nifanyie hivi, ama pengine mpenzi wangu nifanyie hivi, at least nitajisikia niko sawa. Ona. Lakini wengine hawasemangi. Ndio nikasema wengine hawasemi. So ni lazima utumie ujanja wako wewe kama mwanamke ili uweze kumfanya nini, kufurahisha yule mpenzi wako, kwa sababu watu nimesema wako tofauti. Tumeelewa? Na nikasema wakati ule wa kunyonya umbo ni lazima ukuwe mjuzi, mjuzi wa mapenzi. Tunasema mjuzi wa mapenzi, ukuwe wewe ni kama mwalimu, kwa sababu wengi hawaelewi ama wengi hawajui kufanyiwa yale tendo. Sasa huwa wanaona kama it's like ni kama unawasumbua, lakini at the same time akija kuelewa anafanya nini, anajua kwamba wewe ni classic kwa upande huo. Anyway, sasa turegelee kwa upande wa mwanamke. Pia wanawake wako na the same same issue. Waona kuna wale ambao wanapendelea kunyonywa kule chini na kuna wale ambao hawapendelei kunyonywa kule chini. Sasa ni lazima uweze kujua mwanamke, type ya mwanamke yenye unadate na yeye ni mwanamke wa aina gani na anapendelea nini, ama ni mwanamume wa aina gani na anapendelea nini. Vitu kama hizo ni lazima sisi wenyewe tuweze kujifunza.